Wewe ndio unaijenga madhabahu.
You're the one to build the altar.
Yakobo akajenga madhabahu, anaenda kuchunga, yuko na madhabahu.
Then Jacob built an altar. Then when he went to take care of the flock, he built the altar.
Wengine wanajidharau, wanasema nitaokoka nitakapokuwa nimetajirika.
And other people look down upon themselves, and they shall be born again. And after when I'm wealthy, that is when I'm going to go to Jesus.
Kabla ya utajiri inaanza madhabahu.
Before wealthy, It altar starts first.
Ujenga kwanza madhabahu.
Build an altar first before anything.
Kabla ya elimu inaanza kwanza madhabahu.
Before education. An altar begins first.
Una ndio maana leo tuna wasomi wasio na kazi, tuna wasomi wavuta bangi, tuna wasomi majambazi.
And that's why today we have a lot of educated people without work. We have a lot of educated people. We have a lot of educated people but robbers.
Shida ni madhabahu.
But the issue is the altar.
Uliwapeleka shule kabla ya madhabahu ya Bwana, ulitakiwa waweke kwenye madhabahu.
They were sent to school before the altar of God. They were supposed to operate on the altar.
Usikiliza Yesu anapozaliwa, Biblia inasema Mariamu na Yusufu baada ya siku 8 wakambeba mtoto Yesu wakampeleka madhabahuni ili akabarikiwe.
Listen what Jesus said. The Bible says Mary and Joseph, after 8 days, they carried the child Jesus and sent him to the altar so that he could be blessed.
Kilichokuwa kinabariki ni madhabahu.
What was blessing on the altar?
Simeoni mtu mtaua akaweka mikono juu ya Yesu, akampokea, akasema sasa nimeuona wokovu wa Bwana, waweza niruhusu mtumishi wako ili niende kwa amani.
Even Simeon, the very righteous man, laid hands upon Jesus and then he received him. And then he said, now I have seen the salvation of God, and now you can allow yourself to go in peace.
Simeoni ilikuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Simeon was the altar of the living God,
Alikuwa anasubiri ili aweke madhabahu juu ya Yesu ndio aondoke.
and now he was waiting so that he could lay hands upon Jesus, so that he could live after that.
Hakuwepo mtu mwingine kama Simeoni.
There was no any other person like Simeon.
Ndiyo maana Simeoni alikuwa mzee.
And that's why Simeon was an old man.
Simeoni muda wa kwenda mbinguni ulikuwa umefika, lakini siku 8 za Yesu zilikuwa hazijatimia.
That's why Simeon time to die was there. But 8 days of Jesus had not reached yet.
Na ndiyo maana Biblia inasema alionywa na Bwana ya kwamba hutakufa mpaka umemuona Yesu, mpaka umembariki, mpaka umejenga madhabahu.
And that's what the Bible says. He was warned by God that if you won't die until you see Jesus, until you bless Jesus, until you build the altar, saying your business is being waited on the altar.
Unasema biashara yako inasubiriwa madhabahuni, inasubiriwa.
It's waited on the altar.
Kazi yako inasubiriwa madhabahuni.
Your work is waited on the altar.
Kuna mambo yamesimamishwa kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako.
Some things are stuck in your business, in your marriage, in your work.
Simeoni alitakiwa kuondoka, lakini Bwana akamwambia uondoki, lazima ujenge madhabahu ndani ya Yesu.
Even Simeon was supposed to die, but God told him, you won't live. You must build an altar first inside Jesus Christ.
Na ndio maana Yesu anapotokea anaanza huduma, shetani alimwendea akamwambia igeuze mawe haya iwe mikate.
And that's why when Jesus appeared, and then he started ministry, the enemy went and told him, change these stones to be bread.
Yesu akasema ondoka kwangu shetani, imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno asemalo Bwana.
And Jesus said, leave me, O Satan. It is written, a person won't live by bread alone, but by every word that comes from the Lord.
Kilichokuwa kinaongea ni madhabahu.
What is speaking on the altar?
Sema najenga madhabahu.
Say,